Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, naitwa Mika Ndaba, director akiwa Cartoons TZA, na hapa na ripoti nikiwa moja kwa moja kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa pamoja na uhujumu uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi, ambapo leo hii imemhukumu Ayubu Kiboko pamoja na mkewe kifungo cha miaka 20 gerezani baada ya kutiwa hatiani kwa makosa kukutwa na dawa za kulevya aina ya Heroin Hydrochloride.
Kwa majina.
Salimu Msemo, wakili wa serikali, leo tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2020 kwenye Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya uhujumu uchumi na rushwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Lilian Mashaka imewatia hatiani mtu na mke wake kwa maana ya Ayub Mfaume Kiboko na mke wake Pilly Mohammed Kiboko kwa kosa la kukutwa na dawa za kulevya aina ya heroin hydrochloride zenye uzito gramu 251.25. Na tukio lililopelekea kutiwa hatiani kwa watuhumiwa hao ilitokea tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2018 ambapo walikutwa na dawa hizo nyumbani kwao eneo la Tegeta, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam, na walikamatwa tarehe hiyo kwa kupitia kwa maafisa au askari kutoka mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Katika kuthibitisha shauri hilo, upande wa mashtaka walileta jumla mashahidi 6. Swala la adhabu iliyotolewa kama mlivyosikia, imetolewa adhabu ya miaka 20. Sheria imeainisha kwamba hiyo ndio adhabu ya chini. Kwa kama kutakuwa na kitu kingine, taratibu nyingine, hiyo ni baadaye. Lakini kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba tumeendesha kesi na imeonekana tumethibitisha kesi yetu bila kuacha shaka. Na hilo ndio la msingi kwa sasa.
Pengine utofauti na kesi ambazo tumekuwa tukishuhudia, mtu akikutwa anahusishwa kwamba anahusishwa na biashara ya dawa kulevya, lakini kesi hii inaonekana ni upatikanaji wa dawa za kulevya. Tofauti ikoje kisheria?
Tunapozungumzia kuhusishwa, inaweza kuwa kwa namna nyingi. Kama nilivyosema, inaweza kuwa amekamatwa nazo, inaweza kuwa anasafirisha, inaweza kuwa amemeza. Kwa hiyo tukisema kujihusisha, neno ambalo linamaanisha vitu vingi. Lakini kwa hapa tulipokuwa tunazungumzia, kama nilivyosema kwenye ushahidi wetu ulivyoonyesha, walikutwa nazo nyumbani kwao, nyumba walipokuwa wanaishi, ambapo ilifanyika upekuzi baada ya taarifa kuwa zimepatikana kwamba kwenye nyumba yao kuna dawa hizo za kulevya. Walienda pale maafisa wa DCEA na mwisho wa siku walifanikiwa kupata kiwango hicho cha dawa za kulevya.